Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba leo tuko hapa Masjidi Tauba, msikiti ambao uko Ukonga majumba sita. Tumekuja kufanya harambee kwa ajili ya kuchangia msikiti huu. Ni msikiti ambao uko barabarani, uko maeneo mazuri sana. Ningeomba Jamaatul Khair, kama tunavyosifika Waislamu kwamba wenye sifa ya iman na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambao wanaimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu. Na hii nyumba inahitajika kuimarishwa, kujengwa, iwe na hadhi ifanane na nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila asafi shadidi tumekuwa tukijishughulisha kwenye mambo mengi na kusahau nyumba za Mwenyezi Mungu. Lakini pia wako wengi pia wanafanya mambo ya kheri kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu. Na tulikuwa tunaomba kwamba Jamaatul Khair na kuwakumbusha hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, viongozi wa msikiti huu wapo, tukawaone, mwenye mchanga apeleke pale, mwenye kokoto apeleke, mwenye simenti apeleke, mwenye kila kinachohitajika, mabati na kadhalika, hatimaye msikiti huu uweze kukamilika. Na tukifanya hivyo tunajifanyia sisi wenyewe, hatumfanyii yoyote. Man amila salihan fali nafsi, ni kwa ajili ya sisi wenyewe. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na pia thawabu zake, malipo yake tutayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana waumini wa dini ya Kiislamu, tuone faida ya kuimarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu, hasa hii ambayo iko hapa mahala pazuri kabisa. Tuje tuimarishe, tuje tuiendeleze, ili waumini wa eneo hili waweze kutekeleza ibada zao kama vile wanavyotekeleza wengine katika maeneo mbalimbali. Mwenyezi Mungu azitakabali funga zetu, atusamehe madhambi yetu mbalimbali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nichukue fursa hii adhimu kabisa nipongeze waandaji wa hafla hii ya kuchangisha msikiti huu, na wamepata kuleta kuchangisha katika wakati ambao kwamba ni mzuri zaidi kuliko nyakati zote. Tuko katika mwezi wa kuchuma, tupo katika mwezi wa kheri, tupo katika mwezi wa kuweka hazina kuu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana, na funga zetu peke yake hazitoshi. Itakuwa ni jambo la busara kwa waumini wa Kiislamu kote pale kwamba wapo wakiona kwamba msikiti huu na msingi wake madhubuti na uenuko wake, basi hata umalizike kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani, itakuwa ni jambo jema ambalo kwamba wamelifanya, na mbele Allah Subhana patakuwa na ujira mkubwa sana.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Mohamed Nguyu, imamu wa Masjidi Tauba majumba sita, njia panda Segerea, na ni mjumbe wa baraza la mashekhi BAKWATA wilaya Ilala. Wote katika imani kushirikiana nasi katika kujenga msikiti huu. Alhamdulillah, masha Allah, baada ya muda mrefu kumuomba mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Sheikh Alhadi Musa Salum, leo aliamua kuja kuliona jengo lenyewe kiuhalisia, lakini pia alipanga mkakati, ndugu katika imani, tuweze kuwa wengi katika tukio hili, hasa walaalla tukaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kufanya mabadiliko alau kufikia hatua ya kuweza kuswali Eid katika namna iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo tuwaombe sana, uongozi upo wazi, lakini pia tuna account benki ya NBC. Kwa hiyo tunaomba sana tushirikiane ili tuweze kusukuma jambo la ujenzi wa dini kwa nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.